Karibu jisikia vizuri, tumejiandaa na kama unavyomwona mwenyekiti wetu wa UWT mkoa Mama Eliza ametulia, sisi majembe yake tupo, bila kumsahau Comrade Oda Mwisho, mwenyekiti wa chama. Mama, uko sehemu salama, studio thibitisha hilo. Asante, asante, asante. Mheshimiwa ameshawasili eneo husika. Vizuri kabisa, vijana wa itifaki mkoa wa Ruvuma wako vizuri kabisa, makofi na vigelegele wanawake. Mheshimiwa Katibu UWT.
Kwa sababu tunaelekea kwenye huo uchaguzi, naomba sana nitoe rai, lakini pia nitoe wito kwa wakina mama kugombea.
Hapo chacha.
Na naomba sana wakina mama wenzetu wakitangaza nia ya kugombea tuwaunge mkono. Tupunguze maneno akina mama, tupunguze fitna, tupunguze majungu, tupunguze roho mbaya, tupunguze chokochoko. Mimi nasema kitu kimoja. Naomba niseme kitu kimoja wana Ruvuma wenzangu. Mimi kule nimefanya kazi sana Pwani kule kama mkuu wa wilaya kabla sijawa katibu mkuu wa Umoja wa Wanawake Tanzania. Kituo changu cha kwanza kilikuwa Kisarawe, mkoa wa Pwani. Kule walikuwa wananiita kihindi kideke, yaani kihindi kibichi kibichi akijokomaa sana. Mpaka sasa hivi Rais Samia ameendelea kuniamini. Daktari Rais Samia angekuwa na roho ngumu asingetuamini sisi vijana, hasa vijana wa kike. Rais Samia asingekuwa na roho nzuri asingetuamini sisi vijana na hasa vijana wa kike. Rais Samia ametuonesha mfano sisi wakina mama wa upendo, wa kuaminiana, wa kuinuana, kwa kumaanisha na sio kwa unafiki. Sasa kama Rais Samia ametuonesha huo mfano mzuri, sisi tuige huo mfano. Niwahakikishie uongozi wenu wa UWT Taifa hautakuwa kikwazo kwa yoyote anayetaka kugombea nafasi yoyote ndani ya jumuiya. Na wale watakaojitokeza kugombea wenye viti wa vijiji, mitaa, ujumbe halmashauri za vijiji, mitaa, wakishapitishwa na vikao vyote vya kichama, tutawaunga mkono kwa asilimia zote na tutatoa hamasa. Wanawake tuwapigie kura wanawake wenzetu watakaogombea hizi nafasi. Nimesema hivi, wakati wa wanawake kuwa wapenzi watazamaji na wapenzi wasindikizaji na kupiga vigelegele, tunawasindikiza wenzetu wanakaa kwenye nafasi, sisi tunabaki nyuma. Umepitwa na wakati. Mpo akina mama? Mpo tayari? Lakini maanake haya mambo ni mepesi kuyasema, lakini kwenye kazi sasa. Sasa ni lazima tujitokeze kwa wingi, tugombee nafasi mbalimbali, na mimi sina shaka na uongozi wa mkoa wa Ruvuma mtawatendea haki wanawake wa Ruvuma watakaogombea kwa nafasi mbalimbali na watapitishwa kwa vikao maalum mahususi.
Na wakiteuliwa sisi tutakuwa nao bega kwa bega, mguu kwa mguu, shati kwa shati, mtoto wa mpaka kieleweke. Amina. Kwa hiyo mwenyekiti wangu wa mkoa ulisema niseme maelekezo, mimi leo sina maelekezo mengine zaidi ya hilo. Umesema mmejiandaa. Uzuri uchaguzi ni kama maji. Maji unaweza kusema nimepeleka maji kiasi fulani, lakini watu wanataka kuyaona bombani. Sasa uchaguzi wanataka kuona namba. Wanachama wetu wako wangapi? UWT tuko wangapi? Tunawahamasisha wako wangapi? Kati ya wale wanawake wote ambao wako kwenye maeneo yetu, ili kujidhihirishia kwamba huko tunakoenda kweli tunakwenda kupata ushindi wa kishindo. Sasa kwa sababu mwenyekiti wangu wewe ni baba yangu na kuamini, na ninaamini wewe hujawahi kushindwa kazi ngumu. Manake hichi ni kipindi chako cha ngapi baba? Cha tatu. Ni mwenyekiti wa mkoa Chama cha Mapinduzi, na mkoa wa Ruvuma sisi tunaamini ndio ngome ya Chama cha Mapinduzi Tanzania.
Na hivyo nililozungumza na kutoa msisitizo uchaguzi wa mwakani, tuhakikishe hizi nafasi za vijiji, mitaa na vitongoji wanawake wajitokeze. Sisi katibu mkuu tumeshuhudia nilipokwenda kwenye ziara mbalimbali, eneo ambalo yuko kiongozi mwanamke, mambo yao yanakwenda vizuri na kwa ufanisi mkubwa. Na maeneo mengi tuliyopita tumekuta migogoro ya viongozi wa vijiji, vitongoji ni wanaume, lakini wanawake wanakwenda vizuri. Ushahidi, siku moja nilifanya ziara hapa manispaa, kata ya Bilambo. Nilienda kitongoji, mtaa mmoja unaitwa Sinai. Pale kulikuwa na mwenyekiti wa mtaa mwanaume, wakamtimua, wakamteua, wakamchagua mwenyekiti wa kitongoji mwanamke. Ndani ya miezi mitatu yule mama amefanya mambo makubwa pale, na wakasema sisi hatuhitaji tena uchaguzi dhidi ya huyu mwenyekiti wa mtaa, maana yake amepita bila kupingwa. Kwa hiyo mnaweza kuona ni namna gani wanawake wakipewa nafasi wanaitumia vizuri ipasavyo. Na sisi nikuhakikishie katika mkoa wetu wa Ruvuma hatutakuangusha na wala hatutaangusha jumuiya ya UWT. Tutahakikisha kila mahala, na ndio maana kwa maelezo ya katibu wetu wa mkoa amesema tumeshafanya utafiti na ufuatiliaji wa kubaini viongozi waliopo, nani anakubalika. Je, tukimsimamisha kuwa mgombea atapata kura au hatapata? Lakini tumeuliza nani hapa anakubalika. Sehemu kubwa tumepata wanawake, na sisi tuhakikisha kwamba wale wanawake ambao wamesema wenyewe kwamba huyu akipewa mwenyekiti wa mtaa tutampa kura zote, huyu akipewa mwenyekiti wa kitongoji tutampa kura zote, na mwenyekiti wa kijiji tutahakikisha wale wanateuliwa wanaenda kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi ili tushinde kwa ushindi. Jambo muhimu nililosisitiza katibu mkuu, wanawake zamani mlikuwa hampendani, lakini sasa mnaelekea mnarejesha upendo wenyewe kwa wenyewe. Kutokana na hilo sasa, jitahidini kuweka mshikamano kuhakikisha ule upendo wa dhati tuwapate viongozi wa mitaa, vijiji na vitongoji, ili 2025 uwe ni rahisi zaidi. Leo hii utaweza kuona katika viongozi wa kata, madiwani wa kata ni wachache wanawake, tena wamethubutu, akiwepo huyo MC anayezungumza hapa ni diwani wa kata ya Matalawe, alishambuliwa na wanaume wengi lakini akapenya. Lakini Mbinga kule wako wanawake wachache, Tunduru na sina hakika, Tunduru hakuna wakata watatu wakata na Mbinga watatu, manispaa hapa wako mmoja, wawili. Kwa hiyo unaweza kuona na vijijini wako wawili, unaweza kuona wanawake wameanza kujitokeza, na sisi tumewapa sapoti kubwa sana katika mafanikio yao, na tutahakikisha kipindi kijacho wanawake tutawapa kipaumbele, kwa sababu tunajua ukimpa kazi mwanamke kufanya anakuwa mwaminifu. Na katika jumuiya zetu na makundi mbalimbali ya kijamii utachagua uongozi wa vikoba, si wa vikundi, lakini mhasibu anakuwa mwanamke. Kwa sababu gani? Ya uaminifu.
Mkoa wetu wa Ruvuma ndio ngome ya Chama cha Mapinduzi pasipo shaka yoyote, na hii imejidhihirisha kwamba Cha Mapinduzi. Siku zote sisi tunabandika Chama cha Mapinduzi. Lakini pia tumefanya chaguzi mbalimbali hapa nyuma. Tumekuwa na uchaguzi wa madiwani wawili kwa ajili ya kuziba pengo. Na madiwani hao walikuwa wa Chama cha Mapinduzi na hatimaye tumewarudisha madiwani hao hao wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi nirudie kukukaribisha sana, karibu sana kipenzi chetu, tumefurahi sana sana sana. Yaani nataka nikwambie hawa kina mama ukifungua kwenye nafsi zao, kama unaweza kusoma ni love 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 nyingi sana. Basi kama nilivyokuambia awali, na mimi mwenyewe nilikuwa niko Lusaka kwa ajili Lusaka Zambia kwa ajili ya kuendelea kutafuta fursa za kina mama, na jamani lile lilikuwa halijajaa. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeondoka, lakini utakapokuwa unanyanyua mguu tu narudi tena kule nikalijaze.